Ni aibu kubwa kubwa kubwa, aibu mno kwa producer kwenda kuproduce ama kumake beat ya msanii nguli kama 20% ambaye anafahamika kwa uhodari wake wa kuandika, uhodari wa kufikisha jumbe mbalimbali, ukaenda kutengeneza beat inayofanana kabisa na wimbo wa Power ya Mbosso. Yes, welcome to the recap. Naitwa Adabu na leo bwana niko na story ambayo inamuhusu 2020 asilimia 20%. God damn it, amekuja na ngoma ya Kamera. We, umeisikiliza hiyo ngoma, umesikiliza hiyo hit song ambayo imetoka na feelings za Grammy. Watu wanasema huenda ngoma hii ikachukua Grammy ya 20%. Do you feel me? Now, let's go to the recap. Ladies and gentlemen, mimi nilipata kusikiliza wimbo wa 20% wa Kamera, of course for the first time wakati naona ana introduce kupitia kwenye kurasa zake za Instagram, I was like okay, 20% amedevelop kiasi gani? Yani amekuja kwenda na trending ya vijana. Yani vijana sasa hivi kabla hawajatoa wimbo nakuta wanatoa labda baadhi ya posti kwenye Instagram page zao, wanapunguza posti alafu wanaongeza promotion ya kazi ambazo zinakuja. Of course nilikuwa kuna baadhi ya vitu amevipunguza, alafu akawa na posti kama makava, yani cover ya music ameandika Kamera, ameonekana kikamera pale. Kwanza nitoe pongezi, kufanya tu hivyo ni kitu kikubwa though kwenye ubunifu wa kutengeneza labda ile cover, pengine angetengeneza kitu ambacho kikafanya yeye akaongelewa. Unajua issue nzima ni trendings. Trendings hivi imekuwa ni ngumu sana, hasa katika upande mzima wa muziki. Kila mtu anatamani kuwa trending, kila mtu anatamani kuwa namba moja, kila mtu anatamani kuwa juu ya mwenzake. So ili kufanikiwa na kuwa juu ya mwenzako inabidi uje na ubunifu wa hali ya juu, yaani usiwe mnyonge, yaani usitie huruma kwamba mimi ni legend. No, have to be motivated, you have to be create, you have to have creativity. Yani unabidi uwe na kila kitu, yani uwe full package, usiwe kinyonge. So kwake yeye nikaona kidogo ameonyesha kwamba anakuja na kitu, kwa sababu kuonyesha tu kwamba una kitu ambacho unakionyesha is good. Yani unakionyesha kwamba mimi nina kitu na unaonyesha bwana mimi nina kitu, kwa kama covers pale ni kitu kikubwa, lakini ikanilazimu kwenda kusikiliza hii project ya Kamera nijue imekaa vipi. Do we, kile kinanda kilichopigwa mule, ile beat, walai walai, God have mercy upon us. Oof. I say ile beat ni kali, beat ni kali sana, imepigwa mule, lakini kwenye ile beat ambayo imepigwa na huyo producer ambaye produce huu wimbo wa Kamera, it's a shame, ni aibu kubwa kubwa kubwa, aibu mno kwa producer kwenda kuproduce ama kumake beat ya msanii nguli kama 20% ambaye anafahamika kwa uhodari wake wa kuandika, uhodari wa kufikisha jumbe mbalimbali, ukaenda kutengeneza beat inayofanana kabisa na wimbo wa Power ya Mbosso. Hivi ingekuwa ni wewe ndio 20% sasa hivi upo katika hali gani? Yaani kila mtu anaongelea okay, project kali, wimbo mkali, lakini umepiga beat ama umewekewa beat ya Power, yani imebadilishwa kidogo. Yani kwa mfano ABCD uanze kusema EBCBA, si umeelewa eh? Yaani mtu anakutengenezea kama ka vice versa fulani, lakini ni rhythm ile ile, yani unasikiliza beat ile ile ambayo haijachange. Na hata kwa maproducer ambao waga na produce ngoma mbalimbali za wasanii, wakisikiliza ule wimbo wataona aibu wao. Yaani yeye mtu haja produce lakini ataona aibu yeye, like da jamaa, hata kama sisi na producer tuna tabia ya kusample, lakini yule amesample sana. Yani mwanzoni ukisikia ile beat kama ndo unatoka kulala, unasikia Power ya Mbosso, unaweza ukaanza kuimba kabisa, sijui nini na nini na nini kuku, unaweza ukaanza kabisa na kuimba, lakini kumbe sio nyimbo ya Mbosso, ni wimbo wa 20% unaitwa Kamera, na yeye amekuja na wimbo wake akitegemea kwamba sasa hivi watu wampokee vizuri. Of course ana project mbili, ya kwanza alishaitoa, nilishaizungumzia hapa. Baada ya kuizungumzia niliweka kipande kidogo Wakanipiga copyright claim mwenyewe kabisa 20 unakaa kaiangalia, kwa sababu account ambayo imenipiga strike ni account ya kwake kabisa 20%. Niliposti kile kipande nikabeza wimbo wake wa kwanza, nikaongelea kabisa wimbo wake wa kwanza ni mzuri, lakini hauendani na kasi ya spidi ya muziki wa sasa. Akanipiga strike. This time nazungumza account yangu ipo kwenye strike, but Mungu atajalia tutamalizana na mambo ya strike na tutaendelea vizuri tu, lakini this time naongelea wimbo wake huu siko baya. Alafu wasanii mabro ambao washafanya muziki wakubali kukosolewa, yani mtu anapokuja anakaa anazungumza madhaifu yako, ni mtu mzuri sana kwenye maisha yako. Mtu ambaye anakusifia anapofanya vizuri na anakukosoa anapokosea, huyo ni mtu mzuri sana. So kwangu mimi anichukulie kama ni challenge ya yeye kufanya kitu kizuri zaidi. I like 20%. He's a good bro. Nishafanya naye hata interview. He's good. He's so charming. But when it comes to music, mimi I speak the truth. Only the truth. Siwezi kuongea chochote. So kama alichukia, kama kunipiga strike, it's okay. But mimi nazungumza kile ambacho nakiona. The truth will always be said by me. Iko hivyo. So katika upande mzima mwingine wa wimbo, still bado naona kasi ya 20 iko down. People are like, tunahitaji vile kuburudika, yaani tunahitaji kuburudika at the same time tufikishie na ujumbe. Yaani tamaa mbaya ile ambayo aliimba kipindi kile, it was okay, yani it was good for that moment, yani kipindi kile kwa sawa, lakini sasa hivi huwezi kunisikilizisha tamaa mbaya, niko zangu nimekaa club, okay, maybe nimekuja na stress, natamani nisikie wimbo mzuri wenye majumbe, lakini siwezi kusikiliza kama tamaa mbaya. Natamani wimbo ambao kidogo una vibe, at least unaniburudisha, at the same time unanielimisha. Lakini kwa wimbo huu wa Kamera, it's like 20% amechukuliwa na kuingizwa kwenye aina ya muziki ambao anaimbaga Mbosso, lakini akapita katika style 20% ya miaka 10 iliyopita. Just imagine. So it was not okay, it was not good like good good good. It was good, lakini si good like good good. It was good kufanya wimbo wake kwa Kamera, lakini mi naamini it's a process, kwa sababu kama ni msanii wa zamani kurudi kwenye game ya vijana it takes time ili kukaa nao sawa, kukaa nao level, it takes time. Lakini pia kama ni msanii unafanya sanaa yako vizuri kama 20%, maybe umeshafanya sanaa yako for long time, alafu ushaweka respect yako, watu wanakuheshimu, maybe it's time to give up. It's time to give up. Yani so give up na muziki kabisa kabisa, no. Unaweza ku give up, bwana, mimi sasa hivi siimbi, nitakachokifanya sasa hivi mimi kama 20%, sababu na watu na mashabiki, nitakachokifanya nitatafuta labda vijana maybe vijana 10, 20, nitawasimamia, nitafanya mchujo, nitabaki na vijana watano ambao hawa mimi nitawasimamia kwa sababu najua michongo iko vipi ya muziki, na najua muziki, nishachukua tuzo kibao kuhusiana na masuala mazima ya muziki, so I know music. Hawa vijana watano wataenda kupiga shows, watafanya nini, wanapata deals, endorsement na nini, mimi nitafaidika nao, nitachukua kama upande mzima wa manager. It can be like that, inaweza kutokea. Kwa mfano, mbona kuna baadhi ya wasanii wanasimamia wasanii wengine and it's okay. Marioo mbona alimsimamia yule dogo, it's okay, inawezekana. So kwake yeye 20 naye alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, chukua vijana wasimamie, wakatoboa and then maisha yaende. So lazima mpaka urudi tena kwenye game. Unajua unarudi kwenye game una miaka labda 50, 53, 54 and still unahitaji bado kubaki kwenye game. Yani sio kila mtu anaweza kukaa kwenye game kwa miaka mingi hivyo, au ana umri mrefu na akabaki kwenye game. Maybe labda unafanya muziki wa dance. Muziki wa dance hauna umri. Muziki wa dance unakuwa na miaka 60, 70, unaweza ukasimama kwenye jukwaa, kwenye stage ukaimba na watu wakacheza. Kwa sababu muziki wa dance mara nyingi unakuta wanaoupenda ni wale watu ambao walikuwa kipindi wakati miziki hiyo inatoka, wao ndo walikuwa vijana, ndo miziki ambao wanaenjoy nayo, wanabang nayo. Yaani kama hapa baada ya kama miaka 20 ipigwe kwa Masavaa, mwanangu anashangaa au mjukuu wangu anashangaa inakuwaje huyu mzee ngoma gani? Lakini at this time sisi kwa Masavaa tuna bang nayo, unapiga madude yale tiki tiki, unacheza vizuri.
So iko hivyo hata kwenye upande mzima wa muziki yote ambao watu watakaoimba. Kwa 20 pia time yake ilishapita, muda wake ulishapita. Na maana kina Man Water wasikii siku hizi wakifanya ngoma kama zamani wakiproduce, unakuta na watu wana vijana wao wanawasimamia, wanawafundisha ili nao wakae pembeni wachukue matunda kupitia wale vijana ambao wanawapa darasa. Iko hata kwa 20, maybe it's time for you to give up. It's time to hang up your boots, bro. It's time kukaa pembeni ya bench and to watch the game, how the game goes. Tafuta vijana wasimamie, wakupatie fedha, maisha yaende. That's it. Bila hivyo huwezi kupata chochote, kwa sababu muziki unahitaji endorsement, muziki unahitaji uwekezaji wa hali ya juu, unahitaji fedha ya maana. Sasa fedha ambayo imetumika miaka hiyo kukuinua haiwezi kuwa fedha ambayo atakuinua kipindi hiki. Kipindi hiki fedha inahitajika kubwa na nguvu ya ziada, akili nyingi sana itumike ili msanii kuinuka kuwa mkubwa zaidi. Bwana, hii this is the recap. I go by the name of Adabu and I'm out. I'm signing out. I'm out.